Mshikamano Grupu ni miongoni mwa vikundi vya kina mama vilivyopo kata ya Chuno. Wanakabiliwa na changamoto ya mitaji, hali ambayo imepelekea mbunge viti maalum mkoa wa Mtwara CCM Anastasia Wambura kwenda kuwasikiliza kina mama hao, ndipo wakaeleza furaha yao juu ya ujio huo.
Blanka Mpunga ni Mrs. Nipo Ligula B, kata ya Chuno. Kwa kweli tunafurahia sana kitendo cha mbunge wetu kuja kututembelea, kwa sababu kitu kama hiki tulikuwa tunakitamani, lakini siku zote tulikuwa tunashindwa kukipata. Lakini kwa siku hii ya leo, kwa kweli wakina mama wa Ligula kata ya Mkunguni na Urumi naona wamefurahia. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kufuata yale maagizo ambayo anatupatia ili akina mama tuweze kujikwamua kiuchumi.
Akina mama hao wapatao 207 wanajishughulisha na ufugaji wa kuku, utengenezaji wa batiki na mambo mbalimbali ambayo ya kuwaingizia kipato. Merisiana Adolf ni miongoni mwa wanakikundi hao ambaye yeye anajishughulisha na ufugaji wa kuku. Anaeleza faida ambazo anazipata kutokana na ufugaji huo.
Feliciana Adolf, katibu wa UWT kata ya Chuno. Nilihamasika na ufugaji. Kwanza nilienda kwanza kuomba ushauri kwa mama yule mbunge wa viti maalum. Nilipenda ufugaji wake, maana na yeye yule mama ni mjasiriamali. Tulivyoenda kumtembelea kwake, tulikuta kuku wengi sana. Nikamuuliza mama, mimi naweza nikafuga kweli kuku kama hawa? Akaniambia kweli kabisa unaweza kafuga. Nikasema basi ngoja na mimi nijaribu. Nikanunua mara ya kwanza vifaranga 100. Vifaranga 100 vile, kwa sababu nilikuwa sijapata elimu ya kutosha, vingi vilikufa.
Ndipo ilipofika wasaa wa mbunge huyo viti maalum Anastasia Wambura kueleza dhamira yake ya kufika katika kikundi hicho, lakini sio hivyo tu, na akawapatia mwalimu wa utengenezaji wa batiki ili kuongeza ujuzi wao.
Mahitaji yenu au amesema kweli? Amesema kweli eh? Basi kaja tukaongea naye akasema mna mahitaji makubwa ya kujifunza namna ya kufanya shughuli mbalimbali za mikono ili kusudi muweze kujiongezea kipato kama wakina mama. Na akasema kwamba wakina mama hawataki kukaa, hawataki kubweteka. Kitu wanachokikosa ni muongozo. Wanahitaji muongozo, waelekezwe. Wao wenyewe wako sharp. Na akaniambia ukifika mwenyewe utashuhudia. Huwa hawajali usiku, hawajali mchana. Ni wakati wowote ule ukiwaita katika shughuli za maendeleo, basi wao wanaitikia. Na kweli leo nimeshuhudia wakina mama mko vizuri. Hongereni sana. Kwa hiyo baada ya kupata hizo taarifa mimi nikasema sawa, niko pamoja na wakina mama hawa na nitafika, pamoja na kwamba siku zimekaribia za kurudi bungeni kwenda kwenye kamati, lakini Chuno ninawapenda, mimi nitafika ili kusudi tuweze kufanya angalau tu kitu kimoja wapo tu, hata kama vingine vitabaki akiba. Naomba dada Mariamu usimame. Dada huyu, dada Mariamu huyu ni mjasiriamali wa siku nyingi, anaishi kwa shughuli za ujasiriamali. Amefanya shughuli za ujasiriamali tangu nilipoingia katika ubunge. Mimi nilimkuta akiwa mjasiriamali katika masuala ya mapishi. Baada ya hapo akaongeza shughuli nyingine, kutengeneza batiki, kulima uyoga pamoja na shughuli nyingine mbalimbali, hadi sabuni za aina mbalimbali. Dada huyu anatengeneza na anaendesha maisha yake, na ana mji wake kajenga kutokana na shughuli za ujasiriamali. Hajaajiriwa ofisini, kajiajiri mwenyewe. Na sasa hivi ana duka lake, anauza, ana duka lake kwa sababu ya shughuli hizi ndogo ndogo. Anafanya hiki, anafanya hiki, anafanya hiki, akikusanya pamoja anakuwa amepata kitu kizima, maisha yanaenda kama kawaida. Na wenzangu waweze kufuga kuku kama mimi ninavyofuga. Anakula mayai, anakula kuku, na nafikiri huko anakoendelea, anakoelekea, atafikia mahali atauza kuku, atauza mayai. Lakini kwa sasa hivi anatengeneza kwa ajili ya kitoweo cha watoto wake na yeye mwenyewe. Anafuga, hafi kuku hata mmoja. Amekuwa akinunua kwa pesa zake mfukoni. Na kwa bahati nzuri na mimi mwenyewe ni mjasiriamali. Ninazalisha vifaranga, Amenunua kutoka kwangu. Mara ya kwanza amenunua wakafa kidogo nilivyomwelekeza. Mara ya pili akawa ameisha kuwa mtaalamu mzuri sana. Amenunua kuku 100, hakufa kuku hata mmoja. Na sasa hivi nafikiri kwa ile miezi kuku wale wanakaribia kutaga. Kwa hiyo hata mayai ninaamini atauza. Kwa kuku 100 utauza mayai. Na ile biashara inalipa sana. Ujasiriamali oye! Kwa hiyo mimi niombe wakina mama wenzangu, labda kitu ambacho ningependa kuambia, mwanzo huwa ni mgumu. Wakati mwingine wengine mnakata tamaa au tunakata tamaa, lakini niombe kwamba tusikate tamaa. Tufanye na hivi, kwa sababu tuko wengi. Utakapokuwa umepata changamoto fulani, muombe mwenzio akusaidie kutatua ile changamoto, lakini pia mna viongozi wanaweza wakasaidia kutatua zile changamoto. Kwa hiyo usijifungie ndani ukakaa kimya, ndio maana tunakuwa pamoja kama hivi. CCM oye! Na isitoshe halmashauri pale tuna fursa ya mikopo. Iko fursa ya mikopo, akina mama huwa tunakopeshwa 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri. Sasa zile 10% tunapokopa, kuna wengine anakuwa tu anachanganyikiwa, hajui afanye kitu gani. Badala yake sasa anaitumia, anaidokoa dokoa wakati akisubiri afanye kitu gani. Mwishowe anashindwa kurejesha ule mkopo. Lakini tukiwa tunajua kwamba kikundi chetu sisi ni cha kutengeneza batiki, basi tutengeneze. Kikundi chetu ni cha kufuga kuku, basi tufuge kuku. Kikundi chetu tunataka kutengeneza sabuni, tutengeneze sabuni. Mwisho wa siku tutakuja kujikuta kwamba tunarejesha mkopo, na baadaye kutokana na ile faida tuliyoipata tutakuwa tunaendesha mambo yetu kwa pesa ambazo tumezipata wenyewe.
Ndipo shangwe na furaha na vigelegele ziliibuka kutokana na utengenezaji wa batiki hiyo mara baada ya kukamilika.